Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi tena kwa ajili ya jioni ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali na nafasi hii. Naamini muda ndio huu. Haleluya. Kabla niimbe, nilikuwa nataka nikwambie jambo moja, kwamba kila mtu kwa jina lake, jinsi alivyo hapa, mpango wa Mungu kwake ni mzuri sana. Haleluya. Yaani mradi Mungu amekuacha upo hai hadi leo, ana kitu cha muhimu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikueleze kwamba ni jambo la imani na si tu la tumaini. Maana nilikuwa nataka kusema kwamba imani ni pale ambapo unajua ni kitu kinatokea, lakini tumaini ni kitu kitatokea. Haleluya. Kuna wengi wanacheleweshwa, kuna wengi wanachelewesha kabisa. Yaani unamuona mtu anajua kuna kitu kitatokea kwenye maisha yangu, lakini hajajua ni lini. Na shetani anatumia hicho kitu kukuchelewesha. Haleluya. Kwa siku hii nilikuwa nataka nikwambie, mwambie Mungu, naomba unipe imani, nielewe kwamba jambo uliloniandalia linatokea. Haleluya. Ipo imani inayotengeneza mambo yawe hai. Kwa ndio maana nikawa nasema muda ni huu. Mwambie jirani yako muda ni huu. Mwambie muda ni huu. Sema muda wa roho, tena muda wa maajabu, tena muda wa upako, tena muda wa mafuta. Haleluya. Naomba usimame popote ulipo. Tutumie muda huu ambao Mungu ametupa sisi. Kila mara ukisema amina, jua inatokea, sio itatokea. Inatokea, sio itatokea. Sema inatokea. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaanza sasa kutafuta imani inayotengeneza mambo leo? Sema leo. Leo. Sasa. Haleluya. Yesu makofi, shangwe na vigelegele. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima. Mwambie, mwambie, unipandishe Yesu. E Bwana. Haleluya. Niinue viwango ambavyo nitapanda milima yote hadi nifikie hatima yangu. Nipande. Mwambie tu kwa imani, kipo kitu kinatokea siku ya leo. Usisubiri kesho, ni leo tu.
Mwambie Mungu, naomba unipandishe. Naomba nisimame kwa imani. Kuna mara tukiangalia milima tunamuomba Mungu aondoe milima, lakini Mungu anataka atupandishe sisi viwango ambavyo hatutaona milima, tutaona anakotupeleka. Kwa hiyo tutapanda milima, haiondoki lakini tunaipanda. Haiondoki lakini tunaendelea. Haiondoki lakini tunaendelea. Bwana atuinue, tupande milima yote. E Bwana, unipandishe Yesu, unipandishe Yesu. Mwambie Mungu leo, sio sasa, sio kesho, ni leo, ni leo, ni leo. Hey, e Bwana, hey. Bwana anakupandisha. Bwana anakupandisha. Bwana anakupandisha. Huioni tena milima, unamuona Mungu anakokupeleka kupitia milima. Kwa hiyo lazima upande tu. Hey. Hey. Hallelujah. Kuna kitu ambacho unatakiwa ujue katika kuipanda hiyo milima, hauko peke yako. Haleluya. Sema siko peke yangu. Kwa hiyo mlima huu unaupanda na Yesu. Najua milima zipo. Kuna ule mlima ambao mwenyewe hata huwezi kujua utatoka vipi. Lakini yupo rafiki mwema. Huyo rafiki mwema ndiye anayetupandisha na tunapanda viwango vingine. Kwa naomba imba tu hivi. Rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki mwema. Anza tu kumuita Mwambie tu Mungu ni rafiki yako, ni rafiki yako. Yes. Anasema atatufunulia hata mambo makubwa tusiyoyajua. Mwinulie Bwana tu, mwambie Bwana, wewe ni rafiki yangu. Haijalishi napita wapi, lakini ninaye rafiki mwaminifu asiyeniacha hata katika bonde la uvuli wa mauti. Yuko nami, rafiki mwema. Mwinulie Bwana sauti yako akusikie. Yeah. Endelea kumwomba, endelea kumwambia Mungu na kushukuru, maana we ni rafiki yangu. Endelea kumwinulia Bwana moyo wako. Sema, Bwana, naamini kwamba haijalishi ninapopita lazima nitafika. Na muda ndio huu ambao umeamua utengeneze maisha yangu, umeamua unitengeneze upya. Mwambie Bwana, niko hapa. Sasa ndio muda, sasa ndio muda, leo ndio muda ambao Mungu ameupendelea, ameukusudia kuyagusa maisha yangu, na mimi niko tayari. Inategemea tu na imani ulionayo. Mwambie Mungu, sasa ninaamini uko hapa. Yeah. Yes. Muda ni huu, muda wa Roho wa maajabu, muda wa upako. Kweli muda ni huu, muda wa Roho wa maajabu, muda wa upako. Amina, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, leo nikuone wewe. Nyosha mkono wako, nimesubiri sana kisimani, neno lako ni kweli, kweli na amina. Sema tu amina, inatokea. Neno ni kweli, hilo neno la Mungu ni kweli, neno lako ni kweli, ulilolisema kwa ajili ya maisha yangu, naamini nitafika. Haijalishi hawanielewi, haijalishi hawanikubali, lakini najua nitafika. Neno lako ni kweli, kweli na amina. Nani, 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 ni nani, nani, Timiza. Sema sifi, nitaishi mpaka niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Haijalishi nimepitishwa pagumu, ninajua nitafika. Neno ni kweli, kweli na amina. Ukisema watenda. Ah, hallelujah. Nasikia kuna watu walikuwa wamekatishwa tamaa. Kweli walikuwa wamechoka kabisa. Wengine umri ulikuwa umeenda mpaka akawa anasema labda sitatimiza tena. Lakini sikiliza, Mungu anaandaa nafasi. Kuna kitu lazima Mungu atende na wewe, na wewe mwenyewe unakishuhudia kule ndani. Hata labda sisi hata hatuwezi kuelewa ni kitu gani umekibeba, lakini umebeba kitu kikubwa sana kwa ajili ya Mungu. Sema ili mradi bado naishi, litatimia. Sema lazima kieleweke, litatimia. Naomba sasa hivi utumie imani kusimama, kusema sitokaa njiani tena, naendelea. Haleluya. Sema naendelea, naendelea mbele, sitochoka, ninaendelea. Yes, shikilia hapo alipokuelekeza Mungu. Shikilia hapo alipokuelekeza, maana neno lake ni kweli na amina. Haleluya, haleluya, amina. Naomba nikuhudumie kwa wimbo huu wa mwisho unaosema nitafika. Amen. Huu wimbo unamaanisha kwamba vyovyote unavyovipitia, viwe vizuri au vibaya, vitapita. Amina. Na unakoelekea utafika. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Unaweza ukawa wimbo mpya kwako, lakini kwa sababu tunafuatilia wote Mungu Kwanza Radio, utakuwa umewahi kusikia hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sema nitafika. Ukijisikia kuchoka unaweza ukakaa, lakini huku ukitafakari maneno tunayoyaimba. Amen. Haleluya. Wewe ni wangu wa maisha, tena ni nguvu yangu ijapo shida. Wewe ni wangu wa maisha, Yesu ni suluhisho ijapo shida. Sina mwingine wa kutegemea ila ni wewe pekee natumainia. Roho yangu ikichoka sana, msaada pekee ni wewe tu Bwana. Bado nakiri wema wako, hata hili litapita, ninajua nitafika. Hata hili litapita, ninajua nitafika. Sema nitafika. Oh. Watengeneza njia mbele yangu, neno lako ni mwanga kwa njia yangu. Nafuata hatua zako moja kwa moja, Yesu, sitachoka Bwana unami. Katika giza wewe ni nuru Wanitetea katika vita, wewe wanipigania. Sitachoka Bwana unami. Oh Bwana Yesu, nakuamini wewe. Afu kuna kipande kingine ambacho kinasema bado nangoja, ninatumaini. Bado nangoja, natumaini, nangoja ahadi yako kwangu itimie. Bado nangoja, najikaza, natembea, mpango wako kwangu utimie. Naomba sema bado, bado natumaini, ahadi yako kwangu, bado nangoja, ninajikaza,
Mpango wako kwangu utimie.
Rudia tena, bado nangoja, natumaini,
ahadi
yako
kwangu itimie.
Bado nangoja, najikaza, natembea, mpango wako, bado nangoja, natumaini, Bwana,
Ahadi yako kwangu itimie.
Bado nangoja, najikaza, mpango wako, bado nangoja, hey, yeah. Nasubiri kwako Bwana, neno lako ni kweli na ni amina, sitaogopa. Bado nakiri wema wako Bwana, ninajua nitafika, hata hili nalo litapita. Ninajua nitafika, nitafika, hata hili litapita. Ninajua hata hili
Litapita.
Ninajua
Ninajua nitafika.
hata hili nalo,
Hata hili litapita.
Ninajua, ninajua, mwambie tena, hata hili
litapita.
Ninajua hata hili litapita. Ninajua,
Ninajua nitafika.
Hallelujah. Hata hili litapita, ninajua nitafika. Hata hili nalo litapita, ninajua. Natamani nikusikie, sema hata hili, sema hata hili, sema hata hili. Kila unapopitia ujue linapita na unafika tu. Hata hili ninajua.